Leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam imechezwa mechi kubwa kabisa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Simba mnyama ambaye alikuwa anapambana na Al Ahli Tripoli kutoka kule Libya. Mechi awali ambao walitoka sare, sasa kwa Mkapa amefanya mapinduzi na kupata ushindi wa magoli 3-1. Ilikuwa ni mechi yenye hisia tofauti kwa sababu kipindi cha kwanza ilionekana Al Ahli Tripoli kufanya vizuri zaidi, kisa ambacho pia kiliwaletea mashaka mashabiki wa Simba. Sasa ni maoni ya mashabiki wa Simba baada ya mchezo. Tunao hawa na MZARAMO wa Simba anazungumza furaha yake baada ya kutinga katika hatua ya makundi katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. MZARAMO ana haya kuzungumza, na hizi ndizo ripoti kutoka Dar es Salaam, na hii ni YPDSI International TV nikiripoti kutoka Dar es Salaam.
Hapa ndani za magolikipa zote atabeba.
Kamara.
Yuko vizuri kwenye fitness ya miguu, anapopata mpira anaweza kumlamba mtu chenga na akapiga pasi akaiomba tena, lakini pia ukimpigia yeye kwenye kona zote za miamba yumo. Umeona kuna moja aliruka kama kingedere kwenye kwapa kule, ikatoka kona ikaenda ukatoka kule wa kurushwa, lakini ukaona nyingine ndani ya sita akaitoa ikawa kona, si umeona? Hapa na hapa. Sasa yule ndo goalkeeper Musa Kamara, yule ndo goalkeeper. Hao wengine tayari wakati wao ushakwisha, wakae tena wasubiri kupanga. Ukiambiwa Musa Kamara namba 1, basi we tegemea kugombea namba 3 au namba 2.
Safari moja inaanzisha safari nyingine. Simba tayari hatua ya makundi, unauona ule ubaya ubwela ukifika nusu fainali.
Sio ikifika nusu fainali, wewe unasema nusu fainali. Kwenye shirikisho nataka nikachukue kabisa.
Asante.
Hii Mungu labda kule katutoa. Sisi tunakwenda kuchukua kombe kabisa. Hatutaki kufika nusu fainali, hayo sio mawazo yetu. Klabu yetu ni bora na iko vizuri, na huku shirikisho huku sisi ni majiant kwa sababu kwenye nani rekodi za kafu zinatubeba kwa sisi ni wababe. Kwa hiyo ina maana tutakuwa kila tutakayomkamata vimvinyula magwiti tunapiga. Kila tutakayemkamata tunapiga. Na kila siku tunavyokwenda timu inazidi kuimarika. Mara ya kwanza nilikwambieni Debora Fernandes Mavambo, hata jina lake wanaomuita Debora sasa hivi hakuna. Kumbe wamemuona yule bwana mwanaume.
Debora.
Sasa hivi kila mtu Diblo, Diblo, disconnector, disconnector. Debora tena hakuna. Alipo?
Hakuna.
Mnalisikia?
Hakuna.
Ahe, sasa yule ndo mwanaume. Leo kaja kunipa hapa 80%. Kapiga mpira kule alipiga 40% hivi, 45 ya performance.
Umeona Elia Mpanzu ndani huko?
Nani?
Elia Mpanzu.
Huyo wakati wake atakuja. Sasa nikimuona maana yake nini? Sina muona kila siku kwenye picha. Huyo tayari wetu. Mashabiki wa Simba wote wanajua Elia Mpanzu ni wa kwetu. Kwa hiyo hawana shida. Wewe labda ungeniambia kabisa, ungeniambia bwana yule Leonel Guardiola Ateba umemuona?
Yaani
Sasa wewe uoni kazi yake? Ule mguu wake si unaona anavyowafanya? Kama yule mwamuzi wa kule angekuwa vizuri leo angeondoka na mpira wake hapa. Umeona? Lakini bila kumsahau umemuona na huyu Jan Charles Fernandez Hendez Ahoua.
Chalea au
Umemuona? Balaa lake zito bwana. Balaa lake zito. Hii ndio Simba.
Kibu Dennis, Kibu Mkandaji ameanza katika cha.
Kaupiga mwingi sana.